Kwamba nukta ya pili kwamba tunasema kuota ngoma iliyokuwa na vile vibati vinavyotoa mlio pindi ngoma ikitikiswa au ikitikisika wakati ikipigwa, na kisha ngoma ikawa inapigwa na kutoa sauti kubwa, basi njozi hiyo inamjulisha muotaji haya yafuatayo, ya kwamba huo ni msiba mkubwa sana utakaompata muotaji huyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota ngoma usingizini, tunasema tablu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amegeuka kuwa ngoma, yani wewe ndio umegeuka kuwa ngoma, ndio unayepigwa sasa. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hayo ni mambo ya hovyo ulionayo. Hiyo ni fasiri ya kwanza.